Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nikushukuru kwa kunipa nafasi hii nichangie bajeti ya Wizara ya Elimu. Nianze na hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo alisema talibul ilmu faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, kwa maana kuitafuta elimu ni fardhi kwa kila Muislamu mwanamke na mwanaume. Lakini ukisoma Mithali 4:13 inasema mkamate elimu usimwache ende zake, mshike kwa maana huo ndio uzima wako. Kwa muktadha huo nichukue fursa hii kumpongeza sana waziri wetu wa elimu Profesa Adolf Mkenda, mtu bingwa kabisa aliyefanya mageuzi makubwa sana kwenye sekta ya elimu nchini Tanzania. Lakini na msaidizi wake naibu waziri Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir, mwanamke mchapakazi, mnyenyekevu, mtulivu, hodari, anayepambana kuhakikisha sekta ya elimu inapiga hatua kimaendeleo. Lakini nataka niwaambie nchi hii katika makatibu wakuu waliwahi kutekea katika wizara hii ni Profesa Nombo. Huyu mama mpigie simu mpaka saa 8 usiku atapokea simu kuhakikisha anahudumia wananchi kwa maslahi mapana ya elimu ya taifa hili. Profesa Nombo, popote ulipopokea maua yako, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Nawapongeza naibu katibu mkuu, management ya wizara, na hapa wapo vijana wanaofanya kazi nzuri sana. Ukienda pale VETA, mkurugenzi wa VETA CPA Anthony Kasore, kakaangu, pokea maua yako. VETA mnafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana. Lakini tunampongeza mkurugenzi wa Taasisi ya Elimu Tanzania Profesa Aneth Komba, mama yangu hongera sana, unafanya kazi kubwa sana. Naomba pia nimpongeze katibu mtendaji mkuu wa Baraza la Mitihani la Taifa Profesa Said Mohamed, hongera sana, unafanya kazi kubwa sana. Na kwa upekee mkurugenzi wa Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA, hongereni sana, tunatambua na kuthamini kazi yenu. Tunataka kuambia elimu ni ibada. Kama sisi hatutawapa malipo, basi malipo mtayakuta kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa upekee kabisa nitoe shukurani zangu za dhati kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndiyo suluhu ya matatizo kwa Watanzania. Tumeona mageuzi makubwa sana aliyofanya kwenye sekta ya elimu. Kwenye historia ya nchi tumeenda kufanya maboresho ya sera ya elimu ya mwaka 2014 ambayo kwa sasa hivi elimu ya lazima itakuwa miaka 10, kwa maana kutoka darasa la kwanza mpaka kidato cha nne. Mheshimiwa Mwenyekiti, KPI ya Development Index, moja ya maeneo ni literacy rate. Leo hii tunaenda kupata uhakika kwamba watoto wetu wote nchini Tanzania watafika kidato cha nne. Haya ni mageuzi makubwa na ya kuungwa mkono. Hongera sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Rais amezindua mpango mkakati wa kisayansi wa KKK, kwa maana sasa watoto wetu mpaka watakapofika darasa la tatu watakuwa na uwezo wa kusoma, kuandika na kuhesabu. Haya ni mageuzi makubwa. Lakini nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuja na mpango wa pamoja kati ya waajiri, vyuo vyetu vya ufundi stadi pamoja na vyuo vikuu ili kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaoenda kwenye elimu ya vitendo wanapata ujuzi, wanapata uzoefu, waende kupambane kwenye soko la ajira. Hongera sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kubwa kuliko yote, Dr. Samia amefanya mageuzi makubwa kwenye miundombinu ya elimu. Kwa mfano, kwenye shule zetu sekondari 2021 tulikuwa na shule 18,000, sasa hivi tuna shule 20,889, sawa na ongezeko la asilimia 11.2. Lakini kwenye elimu ya sekondari tulikuwa na shule 5,000 tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi tuna shule 6,488, sawa na ongezeko la asilimia 18.5. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa vyuo vikuu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mageuzi makubwa sana. 2021 bajeti ya mikopo ya vyuo vikuu ilikuwa ni bilioni 700. Leo ninavyozungumza hapa bajeti ya vyuo vikuu ni bilioni 839. Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana. Lakini kwenye historia ya nchi, Rais Samia anaweka rekodi kuwa rais wa kwanza kutoa mikopo kwa vyuo vya kati, haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2021 waliokuwa wanapata mikopo ya vyuo vya kati ni 10,000.
Na 200. Sasa hivi wanaopata mikopo ni 18,473 kutoka bilioni 10 mpaka bilioni 18.7. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Na kubwa kuliko yote, kupitia uongozi wa Dr. Samia sasa hivi tuna Samia Scholarship ambazo zinawainua vijana wetu kwenye masomo ya sayansi. Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka wanafunzi 1407 mpaka wanafunzi 2630 sawa na ongezeko la asilimia 46.5. Ametoa mikopo kutoka bilioni 7 mpaka bilioni 13.7 sawa na ongezeko la asilimia 44.2. Nataka nimtie moyo Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.